3T Sports Promotion wanakuletea PMBET Ngumi Kitaa.
Judge namba 1 ni Pendo Jau, judge nambari 2 ni Omar Yazidu na judge nambari 3 ni Pembe Ndava. E bwana, akiwa amecheza pambano moja, hilo pambano moja alilocheza akishinda kwa KO. Huyu ni kutokea Red Corner, namleta kwenu Brea Kimario.
Brea Kimario kutoka Red Corner, ikiwa ni bout yetu ya pili. Kama nilivyokuambia, tuna bout zaidi ya 14. Kwa yote ni kuhakikisha vijana kutoka mtaani wanaonesha kile ambacho wako nacho. Hii ndo kwanza ni fight ya pili. Hakikisha una share link, unawaambia wenzako PMTV Tanzania tupo live, tupo live maeneo ya Mrina Hall. Lakini kama upo karibu, basi unaweza kujongea ili kuweza kujipatia burudani ya PMBET Ngumi Kitaa.
Huyu ni Brea Kimario kutokea Red Corner, ambaye yeye usiku wa leo ataenda kupambana na kutokea Blue Corner, namleta kwenu Ali Athumani.
Anayekuja kwenye stage ni Ali Athumani kwa ajili ya bauti yetu ya pili akiwa anawakilisha Blue Corner. Kama nilivyokuambia, hii ndo kwanza ni bauti ya pili. Hujachelewa, hujachelewa. Endelea kukaa nasi. Bauti ya kwanza itamatika kwa draw. Je, bauti yetu ya pili itatuambia nini? Basi punde si punde tutakwambia ni nini ambacho kinajiri. Kwanza tumsikilize ring announcer.
Bwana, naendelea tu kuwakumbusha kwamba mapambano haya yanapatikana live ama mubashara kupitia ukurasa wa YouTube. Andika PMTV Tanzania, ukiingia YouTube unakuwa unapata mapambano haya live kabisa. Kwa hiyo kama uko hapa ukumbini na una ndugu yako, una rafiki yako ambaye yuko nyumbani, unaweza ukaingia YouTube ukaandika PMTV Tanzania, ukachukua ile link na ukashare naye.
Nataka mtie amri zangu na mjilinde wenyewe kila wakati. Sawa? Kuna swali?
Pambano hili ni la round 4. Round ya kwanza, wasaidizi nje ya ulingo.
Pambano la round 4 kati ya Brea Kimario akiwa anawakilisha Red Corner. Brea ni huyu aliyevalia bukta ya red akiwa amevalia na glove za red, lakini viatu vyake vikiwa ni vya blue. Lakini kwa upande wa Ali Athumani, yeye akiwa amevalia bukta yenye weupe na yenye red lakini na usinga mweupe, lakini viatu vyake vikiwa ni vyeusi. Kama nilivyokuambia, sipo peke yangu mimi Raymond yule mtoto wa Elias, nipo hapa na Justa yule mtoto wa Julius, lakini pia nipo na Isa na Mpepeche. Ndo kwanza bauti yetu ya pili. Justa Julius, PMBet wanasemaje?
Well, PMBet kama kawaida kupitia kasino yao ambayo ukicheza kwa kuanzia shilingi 500 tu inakupa nafasi ya wewe kujishindia gari aina ya Nissan X-Trail pamoja na Toyota Harrier. Habari kubwa kabisa unatakiwa kufanya wewe ni kucheza mara nyingi zaidi, lakini sio tu kwa kuanzia shilingi 500 pekee ndio inayohesabiwa, hapana. Ina maana ukicheza kwa shilingi 1000, ukicheza spin ya shilingi 10,000, ukicheza spin ya shilingi 50,000, hizo zote zinakatwa alafu zinakuwa 500 500 nyingi, alafu baadaye unakuwa na nafasi ya kujishindia kubwa sana hizi zawadi ambazo zinatolewa kupitia PMBet. Ondoka nayo akilini mwako kwamba magari yanatoka kila siku, pesa zinatoka kila siku kupitia PMBet.
Isa na Mpepeche, pambano hili la Brea Kimario dhidi ya Ali Athumani tunaona ni tofauti na lile pambano lililopita. Raundi ya kwanza inaonekana mahesabu ni mengi, sio kila mtu anaenda anashambulia, sioni aggressive fighter. Inaonekana raundi hii kila mtu anatumia kumsoma mpinzani wake.
Ya kabisa kabisa. Hapo kama mtu hapo kila mmoja ana yuko makini sana kumsoma mwenzie jinsi anavusha panchi. Na maana raundi ya pili watachangamka.
Isa na Mpepeche ananiambia round ya pili tutashuhudia ngumi zikiwaka zaidi, kwa sababu round ya kwanza ni kama mabondia wote wanajaribu kuona ni mabondi nani anapigana na nani na ni kwa namna gani unaweza ukamzuia mpinzani wake. Justa Julius, tupitishe kwenye record kidogo za hawa mabondia ambao wanapambana, bondia Brea Kimario dhidi ya Ali Athumani.
Kutokea blue corner Ali T Athumani yuko na rekodi ya pambano moja, lakini pambano hili amelipoteza kwa kupigwa KO. Lakini kutokea upande wa blue corner, Black Kimario kwa upande wake yuko na pambano moja ambao pambano moja hilo yeye alishinda kwa KO. Kwa hiyo hapa blue corner ana pambano moja alilopoteza kwa KO, red corner ana pambano moja ambalo alishinda kwa KO.
Isa na Mpepeche, tunaona hawa ni mabondia ambao awali wote wanapambana moja moja. Inawezekana ndio maana kila mtu anajaribu kuwa makini zaidi kuhakikisha apotezi pambano hili, kwa sababu hawana uzoefu wa kutosha kuelekea kwenye mechi hizi.
Ya umakini muhimu, sio ndo underground. Kwa lazima wawe makini sana ulingoni. Hapo kila mmoja amsoma mwenzie, raundi ya kwanza, nisema na raundi ya pili glavu zitawaka cheche, naamini hilo. Na kama mtu yuko vizuri, kama mtu katulia, na kama mtu amsoma mwenzie kwa akili sana.
Oh! Panchi ya Ali Athumani ni kama ilitaka kumyumbisha Blair Kimario.
Mwisho ya kwanza, pambano la round 4 kati ya Blair Kimario na Ali Athumani. Nikukumbushe tu kwamba mapambano haya yanaletwa kwenu na 3T Promotions ambao wao ndio waandaji wa pambano hili, wakipewa nguvu kubwa na PMBet, mabingwa wa kubashiri nchini. Popote unapoona nembo ya PMBet, basi jua ni mabingwa wa kubashiri nchini. Na kama una maswali yoyote kuhusiana na PMBet, ukitoka nje ya ukumbi huu mkono wako wa kushoto kuna meza hapo ambayo utauliza na kupewa taarifa zote. Wasaidizi nje ya ulingo, round ya pili.
Round ya pili ndo inaanza pambano la Brea Kimario dhidi ya Ali Athumani. Brea Kimario anakukumbusha tu ni huyu aliyevalia gloves za blue, lakini bukta yake nyekundu ikawa oh!
Safi, safi.
Oh! Kama alivyotabiri Isa kwamba round ya pili moto utaanza kuwaka, na Isa tunaona round ya pili sekunde za kwanza tu moto unaanza kuwaka.
Ya. Yaani kama nilivyosema, raundi ya kwanza kwa ni raundi ya kusomana sana. Ila raundi ya pili patachangamka zaidi. Na maana raundi zote zilizokuja zote yani patakuwa pamoto.
Na tunakumbushana hili ni pambano la round 4 pekee. Huu ndo muda ambao mabondia wanatakiwa kuanza kukusanya alama, kuanza kuhakikisha unawashawishi majaji kwa kile ambacho unakifanya kwenye ring hii. Justa Julius, PMBet wanatuambia nini?
Well, PMBet wanaendelea kutoa maisha marahisi kabisa kwa Watanzania kwa sababu wale maafisa wa Bashiri wameendelea kupewa promotion kali na kabambe kupitia PMBet. Hivi unafahamu kwamba leo hii kama ukijisajili na PMBet na ukaweka deposit yako ya kwanza kabisa ikawa ni shilingi 10,000, basi utapewa spin 100 bure ambazo hizi zinaweza kuingizia pesa kwenye kasino. Kwa hiyo hakikisha unajisajili leo hii, alafu weka pesa shilingi 10,000 ili upewe spin 100 bure, zikuingizia pesa nyingine zaidi, alafu ile 10,000 yako uje kuitumia baadaye sana. Website yetu ni www.pmbet.co.tz.
Website ya PMBet Justa ameshakupitisha hapo. Mimi na Isa na Mpepeche, kazi yetu ni kuhakikisha tunakupitisha kwenye kile ambacho kinaendelea kwenye ring. Isa, tunaona mabondia wote wanatumia stance moja, wote wakiwa wanatumia orthodox.
Ya.
Kuna faida na hasara kiasi gani ya mabondia wote kuwa wanatumia stance moja?
Ya hapo wote kwa step moja sema hawana jab. Yaani jab zao zinapinza wanaosha hazifiki. Yaani jab hazifiki. Yaani jab kunafika usoni kwa mtu kwa zinafanya sana kwa sababu wote wapiga jab hazifiki usoni.
Hiyo ni kwa sababu kila mmoja anajaribu kuwa makini kwenye kujilinda.
Ya kabisa kabisa. Kila mmoja hapo anamhofia mwenzie. Yaani anko mmoja anajitoa anamuingia mwenzie kweli ndani. Yaani mechi imekuwa ni nzuri sana. Wote hawana jab. Usimuona?
Lakini pia hata ukiangalia, oh!
Safi, safi.
Yes!
Ya, weka tuweke, weka tuweke. Kabisa kabisa. Ya. Safi. Namna hiyo maneno ingia. Ya.
Mikono inaongea, mikono inaongea.
Kazi kazi.
Ya.
Na hii ndo round ambayo tulikwambia kwamba round ambayo mikono itaongea zaidi. Kila mtu anajaribu kukusanya alama. Brea Kimario, lakini pia kwa upande wa Ali Athumani wakiwa wanajaribu kushawishi majaji oh! Body punch.
Kumeanza kuchangamka
Pameanza kuchangamka Na tunategemea labda raundi ya tatu itawaka zaidi, kwa sababu kama raundi ya pili imekuwa hivi, raundi ya
kabisa. Kabisa. Yaani raundi zote zinakuja.
Mwisho wa round ya pili,
tatu itakuwa ya moto zaidi.
Safi sana.
pambano la round 4 kati ya Brea Kimario na Ali Athumani.
Isa na Mpepeche.
Ya.
Na huu ni usiku wa PMBet Ngumi Kitaa, na kama nilivyoambia, popote nitaposema PMBet Ngumi Kitaa mnaitikia lazima ulale.
Ni raundi ya
3T Promotions, waandaji wa pambano hili wakipewa nguvu kubwa na mabingwa wa michezo ya kubashiri nchini PMBet. Wasaidizi nje ya ulingo, round ya tatu. Wasaidizi nje ya ulingo.
Isa na Mpepeche, kwa vile tupo raundi ya pili, sasa hivi tuko raundi ya tatu.
Ndio.
Kwa ulivyoangalia, kuna namna yote ambaye bondia fulani kati ya Brea Kimario na Athumani, Brea akiwa na gloves za blue, lakini kwa upande wa Athumani ndo ana gloves za blue, lakini kwa upande wa Ali yeye akiwa na gloves nyekundu. Kuna mtu ambaye amekushawishi zaidi au unaona kuna mtu amekusanya alama zaidi kuliko mwenzake?
Mimi naona mpaka sasa hivi wote kama wako sawa.
Ngoma Sange.
Ya kabisa kabisa. Yaani mnaona wote, yani mpaka sasa wote wako sawa. Ya, ila tu jabu ndo hawana jabu. Yaani jabu zinafika kweli, jabu zinafika usoni. Yaani mechi ipo nzuri sana. Wote wanapiga hawajiamini.
Lakini pia hata ukiangalia soma bondia ambao gadi zao ziko juu sana, ni kama anaweka half guard, ni kama anajilinda nusu nusu, na hii inawezekana inasababisha mtu akirusha punch inafika kirahisi.
Ya. Kabisa kabisa wako open sana. Yaani mtu hata kwa shangu nyepesi inafika, yani inamgusa mwenzie. Yaani watu wako open sana. Yaani hawana jab. Umeona kama wewe? Apika jabu pia ajibu.
Justa Julius, PMBet, wape watu utajiri. Nasikia kuna utajiri mnagawa huko kutoka PMBet.
Sajili kwa PMBet ndio kitu cha kawaida, na wenyewe wanaendelea kutoa mapene kwa wale watu ambao wanaendelea kucheza. Nenda kajisajili leo hii kwenye USSD namba ambayo ni nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Ukibonyeza hiyo namba hapo itakupa nafasi na wewe kutengeneza mkeka wako ambao umenyoka kabisa. Utakutana na mechi za siku ya leo, utakutana na mechi ambazo wewe unaamini hizo zitakuwa na bahati kwa upande wako. Niendelee kukumbusha kwamba odds na options unazo nyingi kupitia PMBet. Unaweza kubashiri magoli, unaweza ukabashiri corners, unaweza ukabashiri fouls ambazo zinachezwa kwenye mchezo huu. Kwa hiyo endelea kubashiri kupitia PMBet kwenye namba hiyo ambayo nimekutajia. Ifanye hiyo namba hiyo rafiki yako, ikiwezekana isave kabisa kwenye simu ili iwe rahisi kuibonyeza pale ambapo utahitaji kuokota pesa kupitia PMBet.
Tupo Mrina Hall, tupo Mrina Hall. Nimekwambia kama upo karibu basi hakikisha, oh! Left hook. Kama upo karibu na Manzese hakikisha unasogea hapa Mrina, lakini kama upo hakikisha unaendelea kutembeza link, tembeza link, tembeza link. Hakikisha unamwambia mwenzako kwamba PMBet Ngumi Kitaa, tuko live kuanzia sasa. Unaweza ukaingia hapo YouTube ukaandika PMTV Tanzania, ukasubscribe na ukawa kwanza kupata kila ambacho kinaendelea kwenye kurasa ya PMTV Tanzania. Lakini kule mjini Instagram, oh, double punch. Double punch. Oh!
Safi, ametoka vizuri sana yeye.
Isa ni kama Ali Athumani anamgusa sana Brea Kimario kuanzia sasa. Ni kama ameambiwa na second zake kwamba nenda kakusanya alama ndugu yetu.
Ya kabisa. Ya kabisa kabisa. Yuko makini sana. Anapiga, anatoka, anaingia.
Mwisho wa raundi ya tatu, pambano la raundi 4 kati ya Brea Kimario na Ali Athumani.
Safi.
Lakini wakati pambano hili linaendelea, Isa Manyaza na Hussein Gombosi muendelee kujiandaa, kwani pambano lenu litakuwa ndilo linalofuata mara baada ya pambano hili kumalizika. Niendelee kujuza tu kwamba naweza kuendelea kujisajili.
Shinda fedha pamoja na zawadi nyingine mbalimbali. Raundi ya nne, wasaidizi nje ya ulingo. Wasaidizi nje ya ulingo.
Round ya nne na ya mwisho ya pambano kati ya Brea Kimario kutoka red corner, lakini pia Ali Athumani kutoka blue corner. Isa na Mpepeche kwenye round ya mwisho, seconds wako huwa wanawaambia nini hasa ukilinganisha na hili pambano?
Yeah.
Inaonekana bado liko nusu kwa nusu. Ukiwa kwenye round ya mwisho, maseconds wenu huwa wanaambia nini kuelekea round ya mwisho?
Yaani kama raundi ya mwisho afu wote mko sawa sawa. Hapo sikana nakwambia force ingia. Mpigana naye. Usitembee. Ila kama umeongoza raundi zote, raundi ya mwisho ndio unakuwa una relax, unacheza, unatembea, unapiga, unatembea. Unataka kubishana naye. Sema kama iko nusu nusu, hapo anamforce upige. Mbona kama anavyoingia anamforce. Anambana, anapiga. Ila ndo naye anajabu tu. Unaona? Anavizia sana. Anavizia, unaona kama hivyo. Yeah. Kabila muingie, api kama hivyo muingie.
Oh! Ali Athumani anamtafuta sana Brea, ni kama anajaribu kumbox, anamfuata, anampiga, anatembea, anamfuata, anazidi kumfa.
Yeah.
Oh!
Yaani raundi ndo raundi ya kuwashawishi majaji, raundi ya mwisho. Kabidi uscore sana raundi ya mwisho. Yeah.
Round ya mwisho ni round ya kuscore, lakini pia hakikisha na wewe unaendelea kuscore kupitia PMBet.
Kabisa.
Jisajili kwenye website yao ambayo ni pmbet.co.tz. Hakikisha unafanya bashiri zako kupitia huko, kwa sababu watu hawaishi kupata pesa peke yake, watu wanapata na magari kama Bijusta alivyoweza kukupitisha. Hii ni PMBet Ngumi Kitaa, tupo hapa Mrina Hall. Jukumu ni moja tu, kama una view endelea kutembeza linki, endelea kutembeza linki, waambie ndugu zako tupo hapa, tuko live na tuna bout zaidi ya 14, na kwanza hii ndo bout yetu ya pili, bout kati ya Brea Kimario dhidi ya Athumani Ali. Brea Kimario akiwa amevalia full red, akiwa anawakilisha red corner, akiwa na glove nyekundu na bukta nyekundu, viatu vikiwa ni vya blue, lakini kwa upande wa Ali Athumani, ye glove zake zikiwa ni za blue, bukta yake ikiwa ni nyekundu, lakini na usinga wa wow.
Safi.
Brea, oh!
Weka tuweke.
Brea alitaka kwenda chini.
Yeah, alikuwa akateleza bado.
Ni round ambayo miguu pia tunaanza kuona kama inaanza kuwa mlenda mlenda.
Panya ya panya karoa. Kabisa.
Panya Kaloa Isa na Mpepecha ananiambia, lakini hii ni round ya mwisho zikiwa zimebakia takriban sekunde 30 ili majaji waweze kutupa hukumu yao. Labda itokee kuna mtu afanye muujiza, na muujiza huo ni KO. Muujiza anatakiwa kuwa KO, lakini kama ikiendelea hivi basi majaji watatuambia nani ameweza kuibuka na ushindi.
Kabisa kabisa.
Lakini pia oh, wewe pia
Yaani mechi hiyo tuachie majaji tu.
hii mechi ya kuachia majaji Isa ananiambia, lakini pia wewe unaweza ukawa jaji kwenye comment hapo.
Yeah. Naweza ngala vile vile mwenyewe.
Wewe unaweza ukawa jaji kwenye comment yako, unaweza ukasema fulani kashinda, na sisi tutakuja kusema hapa.
Yeah, kabisa kabisa. Yeah, mechi imeisha. Safi sana, mchezo mzuri.
Mwisho wa raundi zote nne za pambano hili kati ya Brea Kimario na Ali Athumani. Bwana, hii ndio usiku wa PMBet Ngumi Kitaa, na hizi ndizo ladha za vitasa. Bwana, hatari sana, mawe mawe. Mambo ya 3T Promotions ambao wao ndio waandaji wa pambano hili, wakipewa nguvu kubwa kabisa na PMBet.
Tunachosubiri ni hukumu kutoka kwa judges kwamba nani kaibuka kidedea kwenye bauti hii ya pili kati ya Brea Kimario dhidi ya Ali Athumani. Round zikiwa ni 4, round zikiwa zimetamatika, lakini nakukumbusha tu PMBet ndo wanaowezesha hili jambo, kampuni nambari uno ama nambari moja kwenye masuala ya ubashiri. Hakikisha haupitwi, hakikisha nawe unakuwa kinara. Tembelea website hiyo uweze kujisajili ili uweze kuwa na wewe unaongea lugha moja na washindi. Huko hawatoi pesa peke yake, pia magari yanatoka kama Justa Julius ambavyo aliweza kukupitisha. Tunasubiri hukumu kutoka kwa judges kwamba nani ameibuka mshindi kwenye bauti ya pili yenye round 4 kati ya Brea Kimario dhidi ya Ali Athumani. Tusikilize judges na ring announcer nani kaibuka mshindi.
Tunachosubiri ni maamuzi kutoka kwa judges na ring announcer anajongea kwenye ring kuhakikisha.
E bwana, kama nilivyoambia, nikisema PMBet Ngumi Kitaa mnaitikia lazima ulale. PMBet Ngumi Kitaa, PMBet Ngumi Kitaa. E bwana, mawe mawe, hivi ndivyo ambavyo usiku wa PMBet Ngumi Kitaa mambo yanavyokuwa. E bwana, mkononi nina matokeo ya pambano hili la kati ya Blair Kimario ambaye yeye alikuwa ni red corner na Ali Athumani aliyekuwa blue corner. E bwana, judge namba 1, Judge Pendo Njau ametoa 37 kwa 39. Judge nambari 2 Pembe Ndava ametoa 38 kwa 38. Judge nambari 3 Omar Yazidu ametoa 36 kwa 40. Na hivyo basi mshindi kwa majority decision ni kutokea blue corner, Ali Athumani.
PMBet Ngumi Kitaa inaletwa kwenu na PMTV, TPBRC na PMBet.